Yes, wakati tunasubiria ligi ya mabingwa kurejea hapa Tanzania, nikizungumzia timu mbili ambazo zitacheza ligi ya mabingwa. Ya kwanza ni Dar es Salaam Young Africans ambapo watamkaribisha Al Merrikh katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 katika ardhi ya hapa Dar es Salaam Tanzania siku ya Jumamosi. Mbali na hapo, matajiri wa Msimbazi, nikizungumzia Simba Sports Club, wenyewe watamkaribisha Power Dynamo katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam kwenda kuhakikisha kwamba yale matumaini ambayo binafsi wamejiamini ni kuhakikisha kwamba kuvuka mpaka boda basi ni lazima kwelikweli. Hii ni ndani ya ligi ya mabingwa na habari njema kwelikweli niko nayo hapa kuhusu lazima la aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele ametuma salamu ama ameomba kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Ni yapi ambayo yamemsibu? Na niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na tutazungumza A to Z kwa kile ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii. Aliondoka Dar es Salaam Young Africans kwa matamanio yake mwenyewe binafsi, lakini pia na amesema kwamba ameenda kutafuta changamoto mpya kwa ajili ya kujiweka sawa and then kutafuta maslahi mengine ambayo ataendesha yeye na familia yake kijumla, ama familia ya bwana Fiston Kalala Mayele, kile ambacho mwenyewe amekidhamiria. Of course tunafahamu kabisa ametimkia katika timu ya Piramidi na tulishuhudia utambulisho wake ulikuwa mkubwa kwelikweli, ambapo ni miongoni mwa tambulisho ambazo zimepigiwa promo kubwa katika nchi ya Piramidi, na huenda akawa analipwa mshahara wa shilingi milioni 80, na tumeshuhudia pre-season yake upande wao ulikuwa gudi kwelikweli, na tunafahamu kabisa uwezo wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya binafsi. Of course niko hapa na full package stories ambayo imetrend kile ambacho kimemsibu, kwa nini ameomba kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, na sasa hivi inakabiliwa na upande wa safu za washambuliaji na wengi wamekuwa wamemisi mzee wa kutetemba na Fiston Kalala Mayele, ambapo tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa mkubwa. Ukiangalia ile bato ama ushirikiano kati ya Musonda na bwana Fiston ulikuwa mkubwa sana. Tulikuwa tunashuhudia mechi kwa haraka kabisa, tukamwona Musonda na Fiston wakiwa wanashirikiana vyema kabisa kuhakikisha kwamba kutafuta matokeo and then timu ya Dar es Salaam Young Africans kuwa kubwa zaidi katika ubora ambao umefanyika. Kabla siendelea, ngoja kwanza nikusalimu then tuendelee nikupe full update ambacho kimetokea, nini ambacho cha kufanya na nini ambacho Fiston Mayele amedhamiria kusema kwamba ameomba kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Zaidi nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Rich Media ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikukumbushe na kitu rahisi kabisa ni subscribe kwa wingi. Hapo chini ya video yako kuna neno jekundu lililoandikwa subscribe, libonyeze. Ukishalibonyeza utakuwa mwanafamilia wa kwanza kupata habari zetu mara tu tutakapozipandisha mtandaoni, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Pia like, lakini pia share, na upande wa share tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania utuambie unatazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu bana, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi, msikilize kwa makini kupitia Rich Media, sehemu pekee kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Langu jina naitwa Presenter Rich, nisikize kwa makini tupate concept ambayo binafsi tumeidhamiria katika mwaka huu 2023 2024. Sasa taarifa ikufikie popote ulipo duniani, ambapo tumekusanya data zetu kutokana na ubora wa bwana Fiston Mayele. Ametamani kurejea katika kikosi chake cha zamani, nikizungumzia matajiri wa Jangwani, ambapo kambi zao Zipo pale Avic Town Kigamboni, ambapo tunafahamu kabisa ubora wao ulikuwa na nyakati nzuri kwa kweli kipindi kile bwana FISTON Mayele yupo, na tunafahamu kabisa lile amsha amsha la mpira wa Yanga kipindi kwa FISTON Mayele basi lilikuwa ni very good kweli kweli, na ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Taarifa zikawa nyingi sana kipindi kile anaama, oh bwana Fiston anasepa, tulikuwa tunashuhudia na tunafahamu kabisa bwana Fiston uwezo wake ulikuwa mkubwa, Waarabu wakampenda wakasema kwamba huyu anafaa kuja katika klabu ya Pyramid, na tunafahamu kabisa Waarabu tabia zao, wakimleta mchezaji wa Mwafrika kama akizingua kidogo basi wanamfubaisha kibegi chake na kumweka benchi kwa muda mrefu. Fiston amepata ofa hiyo muda mrefu. Utaona kabisa amechezeshwa katika mechi za pre-season kule Pyramid, amefanya vizuri na tunampongeza, amepiga hat-trick nyingi na pongezi yake imekuwa kubwa kweli kweli. Alicheza siku mitatu mechi za karibuni huko nchini Rwanda, alicheza naye alifanya vizuri. Tunafahamu kabisa huenda akakalishwa benchi kwa muda mrefu, lakini pia ametuma maombi na kutaka kurudi katika klabu yake ya mabingwa wa kihistoria. Na sasa hivi huu ni mwezi wa 9, tunatamatisha mwezi wa 9 ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo huenda bwana FISTON Mayele katika dirisha dogo la usajili tukategemea aje katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tunafahamu kabisa dirisha dogo lenyewe linafunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Yapi yamemsibu? Hayo ndiyo yamemsibu ambayo bwana FISTON Mayele amepata kutaka kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, na anafahamu kabisa kipaji cha bwana Miquissone kutokea Simba, ambapo alipokuwa Al Al alikuwa anakalishwa benchi muda mrefu na aingizwa katika mpira, basi yeye ameamua afuate nyayo hizo hizo na kutaka kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria kuendeleza soka la mabingwa wa kihistoria. Na bado anaipenda Dar es Salaam Young Africans, amekuwa akisupport hata lugha ambayo anaandika bado ni ya Tanzania, amekuwa nusu Mtanzania nusu Mkongo, lakini pia Piramidi ameamua achane nayo na huenda akachana nayo, na ametuma rasmi na amemwambia Engineer Hersi kwamba anataka kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, na wanasema kwamba sisi ndio milima tutakutana. Basi aliandika hicho kitu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram pindi ambapo walipokuwa Rwanda Kigali, na alienda kuwaona klabu yake ya zamani. Tunafahamu kabisa amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, ubora wake umekuwa uko very good kweli kweli. Tunaona kabisa FISTON Mayele amedhamiria kurudi katika klabu ya mabingwa wa kihistoria na amemthibitishia kwamba Engineer Hersi lazima atarudi katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria. So amemisi kutetema misi vingi, amemisi kufanya vizuri. Cha msingi akirudi hapo basi wapate nguvu na kumuongeza mshahara, aendelee kusalia katika timu hiyo na kufanya vizuri na kutafuta makombe ambayo binafsi ameyaamini katika mwaka huu 2023 2024. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Nachika upande wa comment nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na kucomment.